Ndio maana leo hii ibada za meza ya Bwana zimebadilika. Usiku na mchana ni lazima tumuite. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wale wanashinda makazini, usiku wako pamoja nasi. Kwa hivyo hii ni faida ya wengi. Huenda wewe uko kwa hiyo kiti, mwingine amegharamika kutumia fedha kwa ajili ya kushiriki ibada hii. Nami naamini ya kwamba wakiwa huko ukombozi unashuka ndani ya maisha yao kwa kusikiliza na kutii kwa matendo. Inabidi ya kwamba tarumbeta ikilia, huyu atakuwa mmoja ya wale wateule. Naomba tuzichukulie mzigo sana ibada hizi, zitakuwa za maana. Tusije tukapoteza hata sekunde moja ukawa mfuasi wa shetani. Usikubali. Mwambie Yesu, kwa gharama ya usiku kile nitakachokiomba. Maneno kwa matendo, wengine tulishirikishwa hata na wazazi wetu. Ondolee Bwana Yesu, tuko hapa kwa ajili yako, tulishirikishwa mabaya. Yesu wangu unasemaje? Umejua mema yako, tusamehe Bwana Yesu, isije hasira yako ikawaka juu yetu. Kanisa hili Baba, kanisa la leo ukaweze kulikomboa, kizazi hichi cha leo ukaweze kukikomboa. Yesu wangu ukatende, ijulikane kwamba unaishi, ijulikane kwamba Baba hakuna mwingine Bwana Yesu. Kwa nyumba hii ni wewe unatawala. Mizigo hata ya dhambi ikitoweka kwa madhabahu haya, wakikuja wakipona, wakikuja Bwana Yesu wakipokea hata uhai. Tena tena Bwana Yesu, niko hapa kwa ajili yako, siwezi bila wewe. Nifungulie mwana wa Daudi. Yakamatwe, yakamatwe, yasambaratishe moto wake kila mahali, moto wake wa nyumba hii utafuta kila roho, utafuta kila maagano yaliyojengwa nyuma yako, yaliyojengwa ndani yako. Masaa haya, moto, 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 moto. Saa zote heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Tunaenda kujipumzisha, usije ukawa na wakati wa kupoteza. Tukitoka hapa, naamini ya kwamba kuna watu wamekata room. Nenda kwa nyumba yako, tulia kwa ajili ya ibada ya leo na kile alichopanga kupitia hizi siku 6. Kipaji chako kitakuwa na alama ambayo hajawahi iona. Lakini kwa sababu ya kwamba wewe utajua kilichokuleta hapa, itabidi uchokee, na ukipokea hakuna yeyote atakayoipata. Na naamini hata kwa maombi haya utatoka hapa na kitu. Wengine tayari wanaishi uwepo wa kuzidi kupenya. Hiyo roho izidi kukutawala kwa jina la Yesu. Naomba Mungu wa mbinguni awabariki. Tuombe kwa ajili ya kufunga. Bwana Yesu, asante. Asante Mungu mwenye uwezo tele. Asante Baba yangu, ni kwa ajili ya watu wako. Unazidi kutufundisha tunapokuwa darasani. Wewe Yesu unatujulisha ukuu wako katika Bwana Yesu, njia tutakazozifuata ili hata siku ujapo tukaweze kuwa tayari. Hatukuogopa ya kwamba ni usiku. Tumekuja ndani ya hekalu lako Bwana Yesu, tumekuabudu. Kuna watu wametamani vitu tofauti tofauti, maono yao yakatimie.